Wakaazi wa eneo la Berokokai ambalo liko katika kaunti ya Wajir wameelezea wasiwasi kuhusu hatari ya ukame inayowakodolea macho. Hii ni baada ya wafugaji kutoka maeneo tofauti walioko Kambini katika kijiji hicho kutaabika kupata maji ya kuwapa mifugo wao. Eneo hilo lina bwawa ambalo mifugo hutegemea kukata kiu, lakini huenda msongamano mkubwa wa mifugo ukasababisha maji hayo kukauka chini ya wiki moja. Uhaba wa chakula pia unatia chumvi kwenye kidonda, kwani wakazi wengi wanataabika kupata chakula, na sasa wanatoa wito kwa serikali na pia mashirika yasiyo ya kiserikali kuwapelekea msaada wa chakula.
All these households you see here lost their livestock and have remained here. The pan is about to dry. In another week or two, it will be empty. They don't have food. And this is just one place, and there are hundreds like this of people who have either lost most of their livestock or the livestock have migrated, they have left behind children and women. The general response, whether it's cash transfer, whether it's a general ration, one is very inadequate, and majority of the programs that have been going on because 6 seasons have been lost are actually coming to an end when actual emergency is beginning now. We are likely to lose particularly children under 5, women who are lactating.
I'm from Lebanon and there's bad things happening there, but not like this. I thought Lebanon was bad, but this is bad. And I think I'm struggling, and I ask if you have money and you're watching, just give it to somebody who needs it.